Nimeenda kuoga kule. Sasa kufika pale mazingira yalikuwa tunaoga pale, nakaa naangalia chini palipopasuka. Kwa hiyo mimi nikaoga tu haraka haraka pale nikarudi nyumbani. Yaani nafika tu nyumbani nabadilisha nguo ndo likatokea ili poromoko. Tukawa tunashangaa. Tumekaa midadi saa 12 tumerudi majumbani, giza inaanza. Tumeenda kulala usiku saa 4 likashuka tena lingine kubwa kubwa hilo zaidi. Ndio tunasababisha mazingira yote mnayoona hadi huko chini shuleni.
Ilitokea sintofahamu kwenye kijiji changu, kitongoji cha Waga, kulitokea maporomoko ya kushangaza. Muda huo ilikuwa kweli kuzungumzia kama unafahamu ni kazi ngumu, kutokana huwezi jua nini chanzo. Tulisikia tu ghafla mshindo ukakita, kuja kushangaa ndio kama hali tunavyoona maporomoko, maji yakaanza kutembea, ndio kama na vifusi matopetope nini, ndio kama hivi tunavyoona. Kwa hiyo sasa, kwa hali hii imesababisha hasara kubwa kwa wananchi wangu wa kijiji cha Dimilo, hususani kama tunavyoona mbele yetu kuna nyumba imekatika. Huyu ndugu hana mahali pa kuishi kuanzia sasa, na mtu ana familia yake, na kuna wakazi wengine hawana mahali pa kuishi, inatakiwa watoke kuanzia hivi tunavyozungumza, na hawaelewi watakaa mazingira gani. Kwa hiyo kwa kupitia hili swala, ningeomba serikali ituangalie kwa jicho la tatu. Kwa sababu gani? Hali imetokea, wananchi wangu wamepata hasara kubwa, hususani mazao ya biashara ya kujipatia kipato, midalasini, iliki, mikarafuu, migomba, mihogo ambayo ni zao la chakula. Kwa hiyo sasa mpaka tunavyozungumza hatujui nini tufanye na nini chanzo cha maafa kama haya hapa. Ila bahati nzuri tu hakuna raia wangu waliopoteza maisha, ila isipokuwa ni wakazi wasiopungua 15 kuelekea 20, kwa sababu hali bado inaendelea. Hatuwezi tukajua mpaka kunapokucha itafikia idadi ya watu wangapi wanahitajika kwenda kuhama. Kwa hiyo kwa sasa tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la tatu, kama kuna changamoto ya kuangalia nini tatizo au nini ya chanzo, kwa sababu huku hatuna utaalamu zaidi, ni ije iangalie ili tujue kama kuna uwezekano wa kutupatia ufumbuzi, tujue tutafanya nini.